Huenda tutegemee mabadiliko makubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao wa 2023 2024. Hii ni mara baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuboronga katika msimu huu wa 2022 2023, wakimaliza patupu bila ya kuwa na kombe lolote la kuvimbia mtaani, ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa kiliwania kombe la ligi kuu ya NBC Premier League na tayari wameshalikosa, na walikuwa pia wakiwania kombe la Azam Sports Federation Cup na tayari wameshalikosa, na pia walikuwa wakiwania kombe la Mapinduzi Cup ambalo nalo tayari wameshalikosa. Sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinatakiwa kikae chini kijitathmini, je, ni wapi walipokosea kwa msimu huu, ili mradi makosa ambayo wameyafanya katika msimu huu wa 2022 2023 yasije kujirudia katika msimu wa 2023 2024. Baadhi ya mashabiki wamecomment ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba wanatakiwa watemwe kutokana na low performance ambayo wameionyesha katika msimu huu wa 2022 2023. Na wakasema kwamba katika msimu huu ujao wa 2023 2024 kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kifanya usajili ambao utakuwa unatija, maana wanasema kwamba licha ya usajili wote mkubwa waliofanya katika msimu huu wa 2022 2023 hakuna chochote walichonufaika nacho. Walikuwa wakishiriki michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, wametolewa katika hatua ya robo finali. Walikuwa wakiliwania kombe la ligi kuu ya NBC Premier League na tayari wameshalikosa. Pia walikuwa wakiwania kombe la Azam Sports Federation Cup kama kombe la kujipozea kwa msimu huu ambalo tayari wameshalikosa kwa asilimia zote. Na pia awali kabisa kulikuwa na kombe la Mapinduzi Cup ambalo pia Simba Sports Club alilikosa. So yani kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu huu wa 2022 2023 wanamaliza patupo bila ya kuwa na kikombe chochote cha kuvimbia mtaani. Sasa baadhi ya mashabiki bwana wakacomment wachezaji ambao wao wanaona watimuliwe ndani ya kikosi hiko, ambapo walimtaja mchezaji kama Gadiel Michael Mbaga, pia wakamtaja Ismail Sawadogo, wakamtaja Israel Patrick Mwenda, wakamtaja kina Moses Phiri, Peter Banda, Beno Kakolanya. Hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao mashabiki wa Simba Sport Club wamewacomment wafukuzwe ama watemwe katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba na wasiwepo katika msimu ujao kutokana na low performance ambayo wameonyesha katika msimu huu. Na mashabiki wengi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakasema kwamba beki wao kisiki Joshua Onyango naye anatakiwa atafutiwe mbadala wake, maana kwa sasa amekuwa akiongoza kwa kuchomesha katika safu ya ulinzi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo anahitajika beki mwingine ambaye atakuja kurecover nafasi ya Joshua Onyango, na wakasema kama ikiwezekana Joshua Onyango aondoke ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pia wakamkomenti mchezaji huyo hapo huyo Gadiel Michael Mbaga katika msimu huu licha ya mechi zote ambazo Simba Sport Club amezicheza, yeye kama yeye mechi tano hajafikisha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pia wakamkomenti Peter Banda, mchezaji huyo Wonder Kid ambaye ni miongoni mwa wachezaji wazuri, ila kwa msimu huu bwana mambo yamekwenda ndivyo sivyo, wakikaa benchi kutokana na majeraha. Pia wakamkomenti Moses Phiri ambaye alikuja kwa moto, ila kwa sasa amepoa vibaya sana kutokana na majeraha ambayo ilikuwa ikimweka nje, na mpaka sasa tunaona Jean Beleke amekava nafasi ya mchezaji huyu Moses Phiri. So hahitajiki tena na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tafadhali endelea kufuatilia Ima Sport HD kwa habari mbalimbali za kimichezo. Nikwambie thank you and bye bye.